Lecture anazingua sana. Yaani hapa chuo kila demu anachukua yeye. Mfano ongea kidogo anachukua yeye. Lecture anazingua sana.
Mwanangu, yani unaposema hivyo, yani jamani, demu wangu Mungu amechukuliwa mademu wawili. Sasa hivi amejenga mwanangu siri. Yaani wewe lecture mwanangu, yani
Yaani kaka unashauri.
Yaani mwanangu, usiona nimekaa kimya na maumivu ya ndani kwa ndani. Yaani mimi haiwezekani demu wangu kabisa mwanangu ananikatikia kitandani mwanangu akwenda kumkatikia na lecture. Yaani kilichobaki hapa ni kwenda kumuua, tumkill mwanangu.
Hilo wazo mimi na support. Wewe unasemaje kaka?
ah, hiyo imeisha mwanangu, yani hapo
Kile vyote tumuue. Iwe kwa sumu iwe kumpiga. Sio tumuue kile yote ile.
kwa sababu mwanangu itakuwa ni ngumu. Hapa unahisi hapa yani tumvizie night.
Hapa
Tumkaba.
Mida fulani.
sio tumvizie night, tutakufanya hapa tumtafute demu moja tumweke kama chanzo.
Hapo au jamaa kaongea.
Hilo wazo, hilo wazo, hilo umeongea.
Kwa sababu yeye anapenda mademu, anapenda kukatikia hivi tafuta fujo.
Jamaa kaongea.
Alafu serious.
Kwamba anakuwa
Hivi tu.
Alafu tuna make
basi maisha. Kumuita hapo labda ule aishi kidogo inakuwa safi safi.
Kwa muonekano wa Aisha ile itakuwa rahisi.
Yule pale
Ule mshepu ule mshepu.
Kwa sababu gani? Yule demu ana uno ndembe ndembe.
sasa.
Yaani
Unapiga fanya kweli,
Wewe sababu wewe fanya yeye chap chap.
Unajua kwani kwa vipi?
fanya kweli, fanya kweli.
Tunamuita tunamtega, tukishamtega tunamaliza kila kitu.
Ya Aisha.
Tunafahamu yule lecturer ambaye ni malaya sana hapa chuo. Sasa kuna mission moja tulikuwa tumepanga na wanangu pale, watu wanataka tusaidie kidogo. Tuna posho fulani tutakulipa. Yaani wewe ni kutekeleza tu kila kitu kamaliza salama.
Kama nichoesha.
Hamna kuchoresha. Yaani wewe ni kutusikiliza tu.
Mwanangu kwanza kula tano bwana. Kila hicho vitu mwanangu. Sio sasa unasikia sana mtu pange fulani. Unaelewa? Ule lecture tunaona anazingua.
Ndio.
Anapiga visu fulani. Sasa tunataka tupige mpango mzima. Wewe unafanya hapa unachipunguzisha nini? Hapo unaingia naye class. Ushafahamu? Ukishaingia naye sisi tunakuja. Sasa hiyo tabia yake hii tunaikomesha. Sasa unajua tena namna gani?
Ila kuhusu wewe usijali, tutakulia. Sababu jambo la mafupi sio kazi.
Mambo mafuta wala usiwaze.
Kikubwa tu akishaingia tu ndani kila kitu kimeisha.
Mkinizingua.
Yaani
Hatukuzingua.
Oh.
Tunakupatia.
hatuwezi kuzingua, yaani tunahakikisha tutafika kabla ya jala utamu.
Sasa
Yaani wewe utamu hali.
Eh.
Yaani wewe
hakutafuti wewe
Serious, serious.
Yaani kikubwa tu aingie darasani. Akishaingia class wale ndio tunaishia. Akishaingia tu class yake tunaishia.
Basi sawa, hiyo imeisha.
kwa maisha.
Mm.
Fanya hivi.
Ah, wow, mambo mzima.
Mimi nzuri, sijui.
Najua nimekumisi wewe sana, yaani macho yangu mimi, unajua moyo wangu mimi sometimes, yani unakuwaga unawaza mbali, natamani nikupe hata dunia.
Eti. Ah, wewe tena.
Mm. Ulikuwa wapi? Mbona leo sijakuona hapa chuoni?
Ah, nilikuwa zangu huko kwenye mizunguko zangu na marafiki zangu huko, kwa sasa hivi nimerudi, kaona nije kukuona.
Ah, nimekumisi sana jamani. Sema hapa walimu wanakuja kuja ofisini.
Mm.
Au twende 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 darasa yetu.
Bana. Mm. Basi sawa.
Ah, ni mtoto jamani.